Habari za asubuhi. Leo nimeguswa kidogo kuzungumzia kuhusiana na hofu. Hofu ni kitu ambacho kimetufanya watu wengi sana tushindwe kupiga hatua, na wakati mwingine tunahofia yani tunasema tunahofia hamna, yani tunahofia kitu ambacho hakipo, yani unahofia kitu ambacho wakati mwingine hata kujaribu hujaenda kujaribu. Na hofu ziko za aina mbili. Kuna hofu nzuri na kuna hofu mbaya. Hofu nzuri ni ile tunasema hofu nzuri ni ile hofu ya kumhofia Mwenyezi Mungu, kwamba nikifanya hivi nitakuwa nimemkosea Mwenyezi Mungu, nikifanya hivi nitakuwa labda niko karibu na Mungu, nikiishi maisha haya nitakuwa ninaishi maisha ya kumhofia Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kuna hofu nyingine, ile hofu mbaya ambayo inatufanya tushindwe kupiga hatua kwa sababu unaogopa tu, unasema hivi nikianza biashara mimi nitatoboa kweli? Mbona wanaofanya biashara naona kama kuna nguvu fulani wamenizidi. Hivi mimi nikianza huduma nitaweza kweli? Mbona naona kama wanaofanya huduma wako juu sana, wanafanya vizuri sana, wana mambo mazuri sana. Hivi mimi nitaweza kweli? Hivi nikitaka kulima nitaweza kweli? Hivi yani unakuwa yani kila siku you are doubting kwamba hiki nikitaka kujaribu hiki sitaweza. Nikiangalia ushindani huu sitaweza. My dear, wakati mwingine unachokihofia unahofia hakuna. Kuna namna unapoanza kufanya kitu ndivyo ambavyo unavyopata nguvu ya kuendelea mbele, kama kweli umedhamiria kufanya hicho kitu, na hii itakufanya wewe utoke kwenye matamanio. Yaani wengi tunaishi kwenye matamanio kwa sababu ya hofu tu. Yaani natamani kuwa fulani, natamani kuwa mwandishi, natamani kuwa mzungumzaji mbele za watu, natamani kuwa hivi, natamani kuwa hivi. Kwa nini unachokitamani usianze hata kwa level ndogo? Kwa sababu kadri unavyoanza ndivyo ambavyo unazidi kwenda juu, unazidi kufanikiwa, unazidi kuwa mbunifu, unazidi kuona yani fursa zaidi. Unasema macho yanayoona kitu kizuri siku zote yanazidi kuona fursa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na hofu, hakuna haja ya kuwa na hofu. Usijilinganishe na watu ambao wamekuzidi uwezo. Mimi kila siku nimekuwa narudia hichi kitu, anza na ulicho nacho, anza na ulipo, huo ndio uwezo wako kamili, yani hapo ndio pa kwako. Kwa hiyo anzia hapo hapo, Mwenyezi Mungu atakupa kibali na utasogea mbele, atakupa watu watakao kusaidia. Na siku zote watu wanakuja wakikuona umeanza au wakijua wewe una uwezo fulani. Sasa kama unahofia kitu alafu uko ndani alafu hujaribu chochote, nani atauona uwezo wako? Sisi tutajuaje kama wewe ni mzungumzaji mzuri eh? Sisi tutajuaje kama wewe ni mwandishi mzuri eh? Sisi tutajuaje kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukafanya kitu fulani ambacho kinaweza kwa namna moja au nyingine kikasaidia watu, kikasaidia jamii au kikasaidia hata nchi eh, kikasaidia hata nchi. Kwa hiyo ni wewe kuto kuhofia na kuanza kufanya kazi. Unasema natamani siku moja nije niache kazi. Siku moja kuna mdogo wangu mmoja alikuwa ananiambia hivi, kuacha kazi ni rahisi sana kama kuna kitu umeanza kukifanya. Yaani kila kitu ndio kitakupa nafasi ya wewe kujiajiri, let's say kwa sisi ambao tumeajiriwa. Yaani kitakachokupa nafasi ya wewe kujiajiri ni kile kitu ambacho umethubutu kukifanya na kikaendelea, alafu mwisho wa siku kadri kinavyozidi kukua, chenyewe tu kitakwambia leo hii hutaweza kunyanyuka kwenda kwa mtu mwingine, utatakiwa kubaki kufanya kile kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo ni maandalizi, yani kila kitu ni maandalizi, lakini wengi tunakwama kwa sababu tuna hofu. Yaani muda wote tumekuwa ni waoga, mimi naogopa kuthubutu, naogopa kuanza. Na wakati mwingine tunatiwa hofu na watu wanaotuzunguka. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikisema make sure unazungukwa na watu sahihi. Make sure unazungukwa na watu ambao wako tayari kukutia moyo. Hakikisha unazungukwa na watu ambao wanakusaidia, na hata kama hawakusaidii, hata kama wanakupiga vita hivi, unajua kwamba kuna vita zinatusaidia sana kwenda mbele. Hivi unajua kuna maneno huwa yanatusaidia sana kwenda mbele. Yaani kuna maneno mtu anaweza akakwambia neno ukasimamia lile lile neno hata kama amekudogosha. Ukasimamia sentensi ile ile na ile ile sentensi ikakufanya wewe ufanikiwe. Ndio maana tunaambiwa watu sahihi sio wale tu wanaotukumbatia kila siku. Hata wale ambao wanatupiga vita.
Hata wale ambao hawataki tuendelee, hata wale ambao wanatuambia hatuna uwezo, hata wale ambao wanatuambia kwamba hatuwezi kufanya, yani wanatufananisha, wanatuangalia tu, kwa hivyo yeye anakupima, ana kipimo chake, ana mzani wake, anakwambia huyu hawezi. Hao watu ukitumia yale maneno yao vizuri, my dear, huwezi kurudi nyuma, huwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo hofu nzuri ni hofu ya kumhofia Mwenyezi Mungu na kufanya vitu vile vizuri, lakini hofu mbaya ni ile hofu ambayo inakufanya we ushindwe kupiga hatua za maendeleo tu kwa sababu una hofu. Kwa hiyo tuache kuwa na hofu mbaya. Mungu muda wote anatuwazia yaliyo mema, na ndio maana hata kusoma kwenye neno la Mungu, usiogope, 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 zimejaa yani kila mahali, usiogope, usiogope. Kwa nini Mungu anasema usiogope, usiogope, usiogope? Ni kwa sababu yeye ana uhakika, kwa sababu amekuumba, amekupa kama ni kibali, amekupa kama ni karama, amekupa kama ni uwezo. Kwa hiyo Mungu anakuambia usiogope kwa sababu yeye ana uhakika na hatua zako, yeye ana uhakika na uwezo wako, yeye ana uhakika na kesho yake, kwa sababu kesho yako I mean, kwa sababu ndiye aliyekuumba, ndiye aliyekupa hicho unachokifanya. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhofia chochote unachokitamani, unachokipenda kinaweza kuwa kabisa kama we mwenyewe umeamua. Kwa hiyo leo nimeamua tu nikukumbushe my dear, acha, usiogope, usiogope chochote. Ingia kazini, kafanya unachokipenda na Mwenyezi Mungu atakubariki sana na atakuinua sana. Hivyo tu nimetamani kukumbusha, nikutakie Jumatatu njema.